Kwa muktadha huo, mnalizungumziaje hili la uzinduzi wa chuo hiki, shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere hivi karibuni? Karibu sana Mzee Butiku.
Asante sana Dr. Ryuba. Nifanye sahihisho dogo. Mimi sasa ni Joseph Butiku, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere tangu tarehe 31 Januari. Nilipata na cheo kidogo. Shule ni muhimu na ni vizuri ikaitwa shule. Na ni vizuri kwamba shule hii imefunguliwa na vyama vilivyoshughulika na ukombozi wa bara letu la Afrika. Na niliposikia wale waliosimamia hili wazo, makatibu wakuu, walieleza sivyo tunavyozungumza sasa. Walisema hiki chuo tumekileta Tanzania kwa kuheshimu na kama shukurani na kama kumbukumbu ya kazi ambayo taifa letu la Tanzania ilifanya chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuwasaidia nchi hizo tulizozitaja kupata uhuru wao. Na wakasema hiki chuo kizingatie misingi iliyotumiwa, au hii shule izingatie misingi iliyotumiwa na baba wa taifa katika kuongozana na wenzake. Hiyo ndio maana ya shule. Na mimi kwa maoni yangu, hawa ni watu walishughulika na ukombozi wa bara la Afrika. Hawa waliokuja ni makatibu wakuu, ni vijana wengi wapya. Maana yake ni kwamba wameona umuhimu wa kujenga shule isaidie kufundisha vijana wetu wapya wanaokuja kuhusu kazi iliyofanywa ya ukombozi na kuwakumbusha misingi iliyotumiwa na kuwasaidia kuelewa kazi ambayo iliyoko mbele yetu ya ukombozi wa awamu ya pili, ukombozi wa uchumi. Uchumi wetu ndio ukombozi wa pili. Tulipata uhuru huu wa bendera, lakini sasa kuna uhuru wa ukombozi wa pili wa uchumi. Maana yake kwa kweli ukombozi ili tuweze kujitegemea. Kwa hiyo mimi nadhani bila kusema mengi, tuseme hii shule imekuja wakati mwafaka. Huko nyuma katika jamii zetu kulikuwa na utaratibu wa mafunzo. Wazee wetu walifunza vijana kwa kutoa hadithi. Sisi tumejenga shule zinafundisha elimu hii ya kawaida, lakini tumeona umuhimu wa kujenga shule inaitwa shule kama ile niliyosoma mwanzo, nadhani ndugu Mkama atakuja kuieleza vizuri zaidi, ya kufundisha vijana wetu na sisi labda wazee kutukumbusha sisi ni nani, tulifanya kazi gani, na huku tunakokwenda tunatazamiwa kufanya kazi gani, na hiyo kazi tunaifanya katika mazingira gani, kusudi tuifanye kwa ukamilifu. Na ile dhana yetu ya kujitegemea, watu tulioko nyumbani kwetu, tuna miji yetu, tuna ardhi yetu, tuna nchi zetu, tuna mali zetu, tuna akili zetu, tuweze kujenga uwezo wa kujitegemea, tusiendelee kutegemea wale waliotutawala zamani. Na hii wazo nasikia mnasema watu wa zamani wanaweza kuleta ukombozi. Watu wa zamani hawapo. Nyerere hayupo, Kaunda hayupo, Mandela hayupo. Hiyo ndio watu wa zamani. Hii shule lazima itusaidie kutukumbusha urithi waliotuachia. Ndio kazi kubwa ya shule hiyo, urithi waliotuachia. Waliweka misingi, hauwezi kuendelea kuwepo wakiwa marehemu kutusaidia katika kazi inayokuja. Kwa hiyo kazi hiyo iliyobaki itafanywa na shule hii, na mimi nashukuru kwamba imeletwa Tanzania.